Sasa hivi tu, sasa hivi tunajua sisi ni wanani, wapi tunatoka na wapi tunaenda,
Only now we know who we are, where we come from, where we are going. Because the book has been open.
kwa sababu
Wewe Mungu atakutumikisha.
God will use you.
Mungu anataka kukutumikisha.
God wants to use you.
Anasema, tout pouvoir m'a été donné.
He's saying, all the power was given to me.
All the power was given to me.
Nguvu zote zimepewa kwangu.
And then now, he was ready to go.
Na sasa alikuwa tayari kwenda, akasema ninakupa sasa nguvu.
I give you power. What are you doing with that power?
Unafanya nini na nguvu ile?
Don't hold in your pocket.
Usitie tu mfukoni mwako, usitie tu ndani nyumbani kwako.
Don't keep it in your house. There is a people dying up there.
Kuna watu wanaokufa hapa.
Vous les jeunes gens.
Nyinyi vijana,
Let me read you what the prophet said.
acha niwasomee kile ambacho nabii anasema.
Now God has given you the building.
Mungu amekupa sasa jengo.
You sister,
You dada, usimwachie tu kazi mchungaji, ni na wewe pia.
don't only leave that for the pastor. It's to all of you. Brother Branham said, now you got a place.
Nabii anasema sasa hivi una sehemu hapa Kentucky.
Kentucky here. He dedicated the church here in Kentucky, Elizabeth, right here.
Alibariki kanisa hapa sehemu
Brother Hoover. To Brother Hoover said, look, now you got a building.
hapa karibu. Asema hapa sasa unajenga.
Call people, go out, call people.
Akasema ita watu, waite wote hapa so they can come to hear God, to listen from him.
Come now here, God. Wewe msikie Mungu. Unaacha shetani anabeba watoto wenu anawapeleka kubara, anawapeleka.
You just let your Satan taking your children, taking them to bars and places, and all the power you give it to Satan.
Unakamata nguvu yote unampatia shetani. Batoto beko kwa manyumba.
The children are at home.
Banakuwa na madroge.
They now using drugs, and they watching pornography.
Banakuwa na mafilme porno mnabaona hivi. Sasa mnajiuliza kama sisi tunakufa nani anatumikia Mungu?
And you ask yourself, what if we die? Who's going to serve God?
Nani atakamata hii Biblia?
Who's going to take the Bible?
Wewe unatafuta nini?
You guys, where you guys?
Wewe mtoto unatafuta nini?
You children, what are you looking for?
Unataka kwenda mjela?
What?
Unataka kwenda mjela?
You want to go to jail?
Unataka kuvaa pantalo kama vile
You want to dress up?
WhatsApp, WhatsApp.
You want to sag your pants?
WhatsApp.
And you want to say top?
Angalia wewe, hauelewi kitu gani Mungu anakupatia.
You don't understand what God has given to you.
Bale beko chini ya nguvu ya shetani.
Those people held captive with the power of demons and refuse that for your life.
Katala na maisha yako. Mwambie shetani na katala.
Tell Satan, I refuse.
Mwili wangu nampatia Yesu.
My body I've given to Jesus.
Nafsi yangu nampatia Yesu.
My soul I've given to Jesus.
Mikono yangu nampatia Yesu.
My hand I've given to Jesus.
Miguu zangu nampatia Yesu.
My leg I've given to Jesus.
Katala vya shetani.
Say no to Satan thing.
Katala drugs.
Say no to drugs.
Itakuua wewe.
It will kill you.
Utakuwa kama kakuku kanalala mjini.
You will be like a chicken.
Unakiwa kwa Amerika, unakiwa kwa Amerika, unazalia sema nafika.
You come in America. You come in America. Oh, you say, oh, I've got it.
Wacha na mimi bakopie ba Amerika.
I arrived. Let me copy the Americans.
Ona huyu, ona haya, unasikia haya.
Look at this one who's not ashamed.
Juu ya nini Amerika kukopie wewe?
Why they don't come and copy you?
Wewe uko na kile kinazidia ba Amerika.
You have something that's greater than what they have.
Wewe una Yesu.
You have Jesus.
Bale wa shetani.
They have Satan. Amen.
Kuya hapo mtumikie Mungu.
Come and serve the Lord.
Kuya hapo usikie neno la Mungu.
Come to hear the word of God.
Ambia marafiki zenu kule.
Tell your friends that Jesus is coming.
Yesu anakuja baadaye. Wakati wa dunia inaisha.
That you are the end time.
Wakati wa dunia inaisha.
You are the end time.
Yesu anakuja.
Jesus is coming back.
Mjitayarishe.
Let's be ready.
Toka kuzambi.
Get away from sin.
This is a warning. This is your warning.
Hii ni angalisho.
You don't play with your life.
Usicheze na maisha yako.
When it takes God himself to die for you,
Kama ni Mungu yeye pekee ajitolea ili akufe kwa ajili yako, unaweza kuwa huru.
you can be free. He who the Son of God has set free, he's free indeed.
Yule ambaye ni mtoto wa Mungu ameshakuwa huru, amekuwa huru.
Why you want to continue to be bound?
Kwa nini unataka ubakie katika mnyororo kushikwa hivyo?
Unaenda kwa makanisa, unaenda kwa makanisa, haubadiliki na unachoka.
You go to churches, you go to churches, you don't change. And then you get tired.
Na mnachoka. Kanisa haibariki mtu.
The church doesn't change you.
Kanisa haiokoe mtu.
The church doesn't save you.
Mwenyewe anaokoa ni Yesu.
The one that saves is Jesus.
Na Yesu ni neno.
And Jesus is the Word.
Angalia vile uko pale.
Look at how you are.
Angalia vile uko pale.
Look how you are now.
Wewe mtu ungependa kutumikia Yesu.
You that was supposed to serve God.
Unashinda hata kusema amina.
You can't even say amen.
Unashinda hata kusema Yesu asifiwe.
You can't even say praise God.
Shetani anafunga kinywa chako.
Satan has hold your mouth.
Katala.
Say no.
Uko mtoto wa Mungu.
You are a son or a child of God.
Unamtumikia Mungu.
You're supposed to serve God.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen. Amen.
Unajiuliza kwa nini Mungu alikutuma wewe?
We ask ourselves why God has sent us here.
Juu ya nini Mungu alinituma mimi hapa?
Why God has sent me here?
Hakukutuma wewe hapa juu uvute bangi.
He didn't send you so you can smoke.
Hakukutuma wewe hapa juu angalie maporno.
He didn't send you so you can watch pornography.
Alikutuma wewe hapa juu njia yako Mungu atasambisha wale hii kizazi hiki.
He sent you here so that through you, that so God will judge them through you.
Hiki kizazi kilimkatala nabii.
This generation denied the prophet.
Hiki kizazi kinakatala Yesu.
This generation has denied Christ.
Mungu atabambia, Mungu nilikatala.
God will tell them, you guys rejected me, and I have my children in Africa.
Tabeba watoto yangu Afrika. Tabeba watoto yangu Afrika.
And I'll take my children in Africa.
Wale wananiaminia na mtaona, mtaona hii message haitabakia mabuku, haitabakia mapapier.
Those that believe me, and you guys will see. You will see that this message is not just going to remain in the books. It's not going to remain in papers.
Message ni Yesu anatembea.
This message is Jesus who is walking.
Yesu anataka kutembea.
Yes, who Jesus wants to walk.
Yesu anataka kutumikisha.
Yes, Jesus wants to use you.
God has ever sent me to build up
Mungu hakunituma kujenga madhehebu.
denomination. He sent me to build up the individual,
Alinituma kujenga watu binafsi, kuwaleta katika kimo cha mtu mkamilifu.
to bring them to the stature of perfect man. And there is only perfect man.
Na kuna mtu mmoja kamilifu ambaye ni Yesu Kristo.
That's Jesus Christ. To take those individuals, to make them the son and daughter of God.
Kukamata hao watu, kuwafanya kuwa watoto wa Mungu,
Brother, this is the idea. Not to make them chicken,
sio kuwafanya wao kuku,
member of certain doctrine.
kuwa watu wa doctrine fulani.
We have sick and tired about doctrine. This one said this, this one said
Tunachoka na wao kuamini hivi na vile, na ni muda sasa ambapo tunatakiwa tumuone Yesu Kristo,
this. The time has come. So we would like to see Jesus. Not too much talking, too much talking.
sio tu kuongea sana,
Some malice, même haine, même jalousie, même hypocrisie.
kuchukiana na kusikiana wivu.
Where is that God can change life? Where is that God can change life?
Mungu yuko wapi yule ambaye anaweza kubadilisha maisha?
Listen what the prophet said.
Sikie kile ambacho nabii anasema.
Listen what prophet said. What house will you build me?
Oh, which house would you build me?
Yes, what house would you build me?
Nyumba gani utanijengea?
Yes, message that Brother Branham preached.
Jumbe ambayo ya Tucson, Arizona.
Tucson, Arizona. Paragraph 21. I got a French translation here. He says this.
Anasema
Mais j'aime les mots qu'il a prononcés juste après.
maneno yale ambayo aliongea baada.
But yet I love the word that he pronounced just after that.
Ninapenda tu maneno ambayo aliongea baada ya hapo.
Mais le Très-Haut, the Most High, but the Most High does not dwell in the houses made by human hands.
Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono.
Mais le Très-Haut n'habite pas dans des maisons faites de maisons. Et dans un autre passage, dans Esaïe, il a dit, tu m'as formé un corps.
Na katika sehemu nyingine katika Isaya anasema umeniandalia mwili.
You made me a body.
Umeniandalia mwili.
Voyez-vous, ni sacrifice, ni offrande, ni bâtiment, ni rien d'autre.
Unaona? Dhabihu na sadaka na mijengo na kadhalika, bali umeniandalia mimi mwili.
Mais tu m'as formé un corps. Eh bien, nous nous rendons compte qu'il parlait là du corps dans lequel Dieu a établi sa demeure.
Vema, tunatambua ya kwamba wakati huu alikuwa akinena juu ya mwili ambao Mungu aliishi katika Kristo.
En Christ. Now listen.
Sasa sikiliza, ninafunga hapa.
I close by this. Yes. I close my Bible.
Ninafunga sasa Biblia yangu.
Yes. Read the last quote.
Tusome sehemu ya mwisho.
The prophet said this now.
Nabii anasema
Yes. Oh, that Shekinah glory has to find his final dwelling place.
ule utukufu wa Shekinah unatakiwa upate sehemu ya kukaa, sio tu katika hema kwa hema.
Not tent to tents. Oh my. Heaven is my throne. Heaven is my throne.
Mbinguni ni furaha yangu
And the earth is my footstool.
na dunia hapo ni sehemu ya kutia mguu.
Where is my house?
Nyumba yangu iko wapi?
Oh my. Listen what the prophet said.
Tusikie kile ambacho nabii anasema.
Yes.
Dedication, paragraph 85. Voice of God.
Kuweka wakfu, paragraph ya 85.
85. Voice of God. November 11, 62. Brother Branham said this.
Nabii anasema napo
And there had been 120 temple.
palikuwapo na mahekalu 120.
Huh? 120 temple.
120.
Mnaelewa bana?
Do you understand that?
It was not temple of the building.
It was not the temple of these buildings.
There,
It was there, pale, juu pale Yerusalemu.
in upper room, Jerusalem, they were there, 120 temple.
Walikuwa pale, walikuwa 100, ilikuwa 120 mahekalu.
And the Paul said, the Apostle Paul said, know ye not?
Na Paulo alisema,
Know ye not? Do you know? You don't know?
Unajua wewe kwamba ni hekalu?
You are a temple. Unaelewa kama uko hekalu?
Do you know that you are temple?
The temple of the holy living God.
Wewe ni hekalu la Mungu mtakatifu, sio hii kifu.
Not this dust. You are the true temple.
Wewe ni hekalu la kweli.
There were 120 temple
Pale ilikuwa mahekalu 120 ambayo ilikuwa tayari kuwekwa wakfu,
ready to be dedicated, ready to veil,
ambayo
ready to veil the Shekinah glory.
ilikuwa tayari kuvaa ile utukufu wa Shekina.
Ah, look at your brother, look at your sister. Say, I am a temple.
Angalia ndugu au dada, sema kwamba mimi ni hekalu. Mwambie kwamba mimi ni hekalu.
I am a temple.
Mwambie kwamba mimi ni hekalu.
I want to be a temple.
Nasema ninataka kuwa hekalu.
Not the temple for the demon.
Sio hekalu la mapepo.
Not the temple of Satan.
Sio hekalu la shetani.
The temple of the Holy Ghost.
Bali hekalu ya Roho Mtakatifu.
Acha nikwambie, kwa hii wakati, labda tuyaombea hii nyumba, Mungu ako tayari kubarikia wewe.
Let me tell you something. In this time, before even we pray for this place, God is ready to bless you.
Mungu anataka mbele kukujaza wewe, kukujaza wewe, eko capable.
God wants first to fill you. To fill you. He's able.
Sino utakuya hapo, utakuwa unakuya hapa unataka kumpiganisha pastor, unakuya hapa unatoka huko.
If not, you just come here and sit with the pastor.
Anapenda mbele wewe njoo.
He wants you first.
Oh, 120 temple
120
that God had created.
ambayo Mungu alikuwa ameumba.
Oh, new creation was ready for dedication that has got all the unbelief beat out of them.
Kitu kipya kilichoumbwa yalikuwa tayari kwa ajili ya kuwekea wakfu, ambayo yalikuwa yameondolewa mbali na kutokuamini kwao kote kutoka kwao.
And they gathered in the upper room
Nayo yalikusanyika katika chumba cha juu, yakangojea siku 10 kwa ajili ya ibada ya kuwekwa wakfu.
and waited for 10 days for dedication service. Hallelujah. Then, when the surrender your spirit, surrender your soul.
Ndipo ujitoe mwili wako, roho yako, nafsi yako pia.
Say, Jesus, take on, take on.
Mwambie Yesu, chukua yote, usiogope, usiogope.
Don't be afraid. Don't be afraid. When you give all to Jesus, he will multiply.
Ukimpatia yote Kristo, atakupa zaidi.
Hallelujah.
Amen.
You give him your one life,
Ukimpatia tu maisha moja tu, atakupatia mara mbili
he will give you double. Here and the life to come.
hapa duniani na maisha yajayo.
Praise the Lord.
Mungu atukuzwe.
Listen.
Sikiliza.
Oh my. He said they were ready to surrender.
Walikuwa tayari kujisalimisha kikamilifu.
God came down again
Mungu alishuka chini tena katika utukufu wa Shekina
in the Shekinah glory and filled all the house where they were sitting.
na kuijaza nyumba yote yaliyomo kuwa yameketi.
What did God do?
Mungu alifanya nini?
Let the ark dropping into its proper socket
Kama vile lile sanduku likiangukia matundu yake halisi
for the message of that day.
kwa ajili ya ujumbe wa siku hizo.
Hallelujah. God dropped back into his proper channel. God dropped back into his proper channel.
Mungu alishuka katika mkondo wake mzuri,
Yes. Not into a denomination or into a building made with hands, but into the heart of man.
sio katika dhehebu ama katika jengo lililofanywa kwa mikono, bali ndani ya moyo wa mwanadamu.
He dropped in his place
Yeye alishuka mahali pake kwa ajili ya siku za mwisho ambayo alisema Nabii Yoeli, itakuwa katika siku za mwisho
for the last day, which said the prophet Joel, it shall come to pass in the last days, I will pour out my Shekinah
nitaimwaga Shekina
upon all flesh.
Resting place.
Mungu akaja kwenye mahali pake pa kupumzika.
God came to his resting place.
Mungu alikuja sehemu yake ya kupumzika, sio tena Yesu ndani yako, mwili wake ambayo inatulia
No longer Jesus in you, his body, resting place where he finds rest.
pale ambapo anatulia,
Not in the buildings,
sio katika jengo,
but in the heart of his people.
bali katika moyo wa watu wake
He found rest.
ndipo anapopumzika.
Brothers and sisters, Mungu amepatia hii sehemu hii, amepatia hii fasi.
Ndugu na dada, God, He give you this place. He give you this place.
Unapasha kumshukuru, unapasha kumpigia asante.
You have to thank Him. You have to thank Him.
Nani ataamini?
Who's going to believe?
Nani ataitika?
Who's going to accept?
Mwe beko na miangalia hivi, beko wanatuangalia hivi, hapa wanatoka Afrika, hapa yui Kiingereza, haina jambo la Kiingereza,
They're just looking at you guys. They're looking at us like that. They just come from Africa. They don't know English. It's not an English thing.
haina jambo la Afrika.
It's not the thing to do with coming from Africa.
Mbingu inakujua,
God knows you.
Mungu anakujua.
God knows you.
Acha nikwambie, acha nikwambie, kama mpaka leo jua inatoka na inalala, haiunguzi mtu, ni juu yako, ni juu yangu.
Let me tell you something. Let me tell you. If until today, the sun still come out and it goes down, it doesn't burn anybody, it's because of you. It's because of me.
Nabii anasema wakati bibi harusi anatoka,
The prophet says, when the bride comes out, there is no one who wants to be here.
hakuna mtu atapenda kubaki hapa. Juu ya bibi harusi, juu yako wewe na mie, juu yako wewe na mie, juu Mungu hawezi kukuapisha, hawezi kuvunja dunia juu yako, juu yangu, oh, juu yangu.
Because of the bride, because of you and because of you and I, because kwa sababu Mungu, because God cannot, he cannot break the world just because of me and you.
Acha nikwambie, pengine unakuwa unasahau Mungu leo mahali yake anakaa ni ndani ya roho yako.
Let me tell you something. The other things you forget. God today, the only place that he's dwelling is in your heart.
Akivunja dunia anajivunja pekee, hawezi kuvunja dunia.
If he destroys the world, he's destroying himself. He cannot destroy the world.
Labda wewe na mimi tungali hapa.
If me and you were still here, the bride is coming where?
Bibi wa harusi anatokea wapi? Anatokea kwa bwana wa harusi.
He's coming for the bridegroom.
Ni sehemu ya bwana wa harusi.
It's the part of the bridegroom.
Wewe na mimi, Yesu hawezi kuvunja dunia juu yako na mimi.
You and I, Jesus, he cannot destroy the world.
Labda tukaondoshwa hapo dunia, hakuna mtu atapenda kubaki hapa.
Unless we all left the world, there is no one who's going to want to be here.
Vyote vitabadilika.
Everything will change here.
Nabii anasema ndio wakati roho ya mtu hawezi kupenda kubaki hapa.
The prophet said, that's the time that only a person will not want to be in this world.
Ndugu yangu, kamatana na neno.
Hold with the word.
Kamata Yesu.
Hold the word.
Hapana kuangalia vya dunia.
Don't look at the things of the world.
Vitapita baadaye.
All things will pass away.
Mpaka neno tu haitapita.
The word is the only thing that's not going to pass away.
Wakati una Yesu, kuna kile kinazidia dunia.
When you have Jesus, you have what is above the world.
Njoo kwa maana acha uambie Mungu wako.
Now, that's why. Tell your God.
Umpigia Mungu asante.
Say thank to him.
Wakati Mungu anakupatia mahali, anakupenda.
When God gave you this place, he loves you.
Basi ana kazi na wewe.
Because he has a job to do with you.
Anataka kukujenga.
He wants to build you.
Anataka kuondoa mabaya yote.
He wants to remove all evil.
Hapana, hutaweza peke yako.
You're not going to be able to do it by yourself.
Ule alianza kazi ndani mwako atamaliza.
The one who started the work in you is able to finish it.
Muamini tu.
Believe in him.
Bwana wabariki.
May God bless you.
Let us bow our head.
Tuinamishe vichwa vyetu.
We are going to the Lord in prayer.
We go to our Lord to pray.
Brothers and sisters, I surely believe that the Holy Ghost
Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu
has said something to you,
ameongea na wewe, ameongea na nafsi yako.
has spoken in your heart. Remember, the Bible says, today, if you hear his voice, don't harden your heart.
Kumbuka Biblia inatuambia leo, kama umesikia sauti yake, usitie moyo wako mgumu.
Kama kuna ule mwenyewe ayasikia kama Mungu kumuongelesha.
If there's anybody who hasn't felt God has ever spoken to them,
Kama unasikia kama leo kweli Mungu anasema ananiongelesha.
if you felt that today God really spoke to you, my brother, don't hold your heart.
Ndugu yangu, hapana kubana roho yako. Kesho si yako, hapana.
You don't know your tomorrow.
Haujui kinini kinakungojea kesho.
You don't know what's waiting for you tomorrow.
Haujui kama ni gari itakugonga.
You don't know if you're going to get in a car accident.
Hapana kusema niko sina na shida.
Don't say that I don't have a problem.
Mungu alikupatia huu wakati juu wewe usikie sauti yake.
God gave you this time so you can hear him.
Na ni Mungu wako.
And he's your God.
Anakupenda.
And he loves you.
Wale wote atakuja kwake,
For whosoever will come to him, God will receive him.
Mungu atampokea. Macho yetu inafungiwa, vichwa vyetu vinashuka.
As our eyes is closed, as our head bowed,
Labda siyaomba, kama kuna yule alipenda kumwombea alamshe mkono wake.
and before I pray, if there's anyone who wanted to be prayed for, you can raise your hand and say, oh Lord, remember me.
Yesu nikumbuke. Bwana kubariki, Bwana kubariki.
May God bless you.
Yesu nikumbuke.
God bless you. Lord, remember me.
Bwana asante.
Say, Lord, thank you.
Bwana apewe sifa. Alijua kama kweli kuko na watoto wake hapa.
He knows that there will be his children here.
Wana mamlaka ya kusikia sauti yake.
They were able to hear his voice.
Pokea hilo kama Bwana mwenyewe anakuongelea.
Receive that as the Lord himself speaking to you.
Yesu anakupenda ndugu.
Jesus loves you, brother.
Hii sauti ni kama sauti Maria alisikia.
This voice is the same voice that Mary heard.
Iko na Mungu ndani yake hii sauti.
He has God in her.
Aminia Yesu na utamwona Yesu mu maisha yako.
Believe God, and you will see God in your life.
Yesu yeye mwenyewe anatafuta kujipatia sifa.
In Jesus, He himself, he wants to be glorified.
Anakupenda.
He loves you.
Zidi kumwaminia.
Just keep trusting him.
Usiangalie yote nakufikia.
Don't look at what comes upon you.
Aminia Yesu, atavunja yote.
Only believe Jesus. He will break everything.
Hakuna kile kinasimama mbele yake.
There's nothing that can stand before him.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
The God of Abraham and Isaac and Jacob, the kings of all kings, the great shepherd.
mfalme wa falme, mchungaji mwema, wewe ndio unaelewa wakondoo zako.
You know your sheep.
Tuko hapa mbele yako ndani ya hekalu lako.
We are here before you in your temple.
Tunaelewa kama kweli wewe ulisema katika maandiko yako matakatifu,
We heard that you said in your holy word
wakati wawili watatu wanakutana katika jina langu, niko katikati zao.
that when two or three gather in thy name, you'll be among them.
Bwana, hautasema uongo hapana.
Lord, you know the God to lie.
Uko hapa Mungu, uko hapa Roho Mtakatifu.
You are here. You are here, the Holy Spirit.
Basi shuka Yesu, shuka Bwana, gusa dada yangu, gusa ndugu yangu Yesu, kwa wale wote wanajiondoa mikononi mwako,
Come now. Come, Lord. Oh, touch my sister. Touch my brother. Lord, for those that give themselves to you, bless them.
uwabariki, uwabariki.
Bless them.
Shusha Roho Mtakatifu
Bring your Holy Spirit in your children.
juu ya watoto wako. Unatuambia kama sisi pia ni wa hekalu.
You told us that we also temple.
Hekalu mahali Yesu anapaswa kukaa.
The temple that Jesus should dwell.
Ondoa yote maovu ya shetani.
Remove all evil from Satan.
Ondoa yote dhambi.
Remove all sin.
Shusha moto.
Bring the fire.
Iondoe mabaya zote.
You remove all evil.
Acha Roho Mtakatifu ashuke katika sehemu ya kila tempo hapa.
And leave the Holy Spirit come in every temple here.
Na ibariki.
I bless them, Lord.
Wabariki Bwana. Wanajitolea kwako.
They give themselves to you.
Weko tayari kukutumikia.
They ready to serve you.
Mungu wa Petro na Yohane.
The God of Peter and John, you are the same God of William Branham.
Leo wewe ni Mungu wa William Marrion Branham. Huko Mungu wa dada yangu.
You are the God of my sister.
Huko Mungu wa ndugu yangu.
You are the God of my brother.
Haubadiliki hapana.
You don't change.
Yale ulifanya jana na leo utafanya.
What you did yesterday, you'll still do it today.
Ubariki Bwana. Kila roho inajitoa kwako.
Bless the Lord. Every heart that gives themselves to you, in the name of our Lord Jesus, I cast any evil spirit, any evil spirit, to leave this place in the name of our Lord Jesus.
Katika jina la Yesu. Navunja pepo yote ya shetani. Pepo mbaya ya shetani. Itoke hii mahali. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu achukue kila mmoja.
The Holy Spirit to come and take everyone so he can go be glorified.
Ajitukuze. Ajitukuze ndani ya maisha ya watoto yake.
So he can be glorified in everyone's life.
Wakati unatembea duniani, wawaite wa Kristo.
When you walk in the world, so they will call them, they will call them Christian.
Maisha ya Kristo yaonekane ndani yao.
The life of Christ be manifest in them.
Ubariki kila mmoja Bwana.
Bless everyone, Lord.
Ubariki kila mmoja.
Bless everyone, Lord.
Badilisha maisha.
Change their life.
Badilisha mawazo.
Change their thoughts.
Ondoa mabaya.
Remove all the evil.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Usituache.
Don't leave us.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus. We need you, Father.
Asante Yesu. Tunakuhitaji Baba.
Bless every temple.
Bariki kila hekalu.
Every temple.
Kila hekalu.
Father God, you say you will never cast out whosoever will come to you.
Baba, ulisema kwamba hutawatupilia wale wanaokuja kwako.
Bless everyone.
Bariki kila mmoja.
Fill everyone.
Jaza kila mmoja.
Let them see that you are real.
Acha waone kwamba wewe kweli sio kwamba tu Mungu wa historia, bali Mungu anayeishi, ambaye anaweza ishi ndani ya kila mmoja
Not a God of Israel. It's such a living God who can live in each and every one of them. So they can get that true experience
ili wapate uzoefu kamili wa ubatizo wa Roho Mtakatifu,
of the Baptism of the Holy Ghost, the dwelling place
sehemu ya kukaa katika mioyo ya mwanadamu.
in the heart of man. May you bless the pastor, bless every believer,
Bariki mchungaji, bariki kila mwamini, bariki mashemasi,
bless the deacon, trustee, treasurer, musician, all the sisters, all the brothers, together as a body,
wa mwanamuziki na wadada na wandugu, kote kwa pamoja kama mwili wa waamini.
the body of the believer. Send thy power now, Lord.
Tuma nguvu zako sasa Yesu.
Send thy spirit now.
Tuma Roho wako sasa.
Fill us with love.
Tujaze na upendo ili tupendane mmoja kwa mwingine, tusaidiane mmoja kwa mwingine,
We'll be able to love one another, to help one another, to know the only Jesus that we will see
kwa kujua kwamba Yesu ambaye tunamuona ni kupitia ndugu au dada.
through my brother and sister. Thank you, Lord. We give ourselves unto you.
Asante Mungu, tunajipatia, tunajitoa kwako, tunakutukuza, tuna honore, we give tunakuhonore because kwa sababu unastahili, katika jina la Yesu Kristo.
We give you praise. We give you honor. We give you honor because you are worthy. In Jesus' name, amen.
Amen.
Praise the Lord.
Mungu atukuzwe.
May the Lord richly bless you.
Mungu awabariki.
You are a temple.
Wewe ni hekalu, wewe ni hekalu linaloishi.
You are a living temple. God is ready to live in you
Mungu yuko tayari kuishi pamoja na wewe ili adhihirishe maisha yake.
and to manifest his life. May the Lord.
Mungu awabariki.
Yeye anaye
Now got to the time where we want to dedicate this building.
Tutaimba wimbo mwingine.
We'll sing one more song, and then after the song, and we'll again invite the pastor here in the pulpit.
Baada ya wimbo tutamkaribisha mchungaji tena huko mbele. Kumanda Jiskala.
Amen. Hallelujah.
We greet you in the lovely name of the Lord Jesus Christ.
Tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
I greet you as the bride of Christ.
Ninawasalimu kama bibi harusi wa Kristo.
We have certainly enjoyed that portion of the message that we was able to comprehend this evening.
Tumeshukuru kwa sehemu ya neno ambayo tuliweza kusikia asubuhi ya leo, mchana wa leo.
I want to apologize for coming into the service just a little bit late.
Ninataka mnihurumie kwa kuja nyuma kidogo.
We left home this morning about, actually I left home about 4 o'clock.
Nilitoka nyumbani saa 10 asubuhi alfajiri.
But it's always a joy to come into the house of
Ni furaha sana kukutana katika mikutano hii,
under any circumstance.
haijalishi shida zozote.
And I Deem it a special honor to be able to pray with you and pray for you today.
Na ninajisikia vizuri kwa kupata muda huu ambao tutaweza kuomba pamoja na kuwaombea.
You know, it's not the length of the prayer that makes the difference.
Sio mkutanisho wa maombi ambao unafanya utofauti.
Jesus said, be not as the Pharisees making long prayers.
Yesu alisema msikuwe kama Wafarisayo ambao wanaomba maombi marefu.
But let's stand together.
Acha tusimame kwa pamoja.
We're going to pray, and then we're going to change the order of the service.
Tutaomba na tutabadilisha ratiba ya
Have you enjoyed the word of the Lord today?
Ulifurahia neno asubuhi ya leo?
Do you believe that you are the temples of the Holy Ghost?
Je, unaamini kwamba wewe ni hekalu la Bwana?
Amen. The prophet of God said the beauty of any church is the character of the people.
Nabii anasema kwamba uzuri wa kila kanisa ni tabia za watu.
And I certainly believe that in watching your response to the Word of God,
Na kwa kuangalia jinsi mnavyojibia neno la Mungu,
I believe that you are the temples of the Holy Spirit.
na ninaamini kwamba nyinyi ni hekalu la Bwana.
Mary said, be it unto me according to thy word.
Mariamu alisema iwe kwangu kama jinsi ilivyonenwa.
We want to say the same thing today.
Na tunataka kusema hivyo hivyo mchana wa leo.
The word of the Lord came to Mary by an angel.
Neno la Mungu lilikuja kwa Mariamu kupitia malaika.
The word of the Lord came to the bride today by an angel.
Na neno la Mungu lilikuja kwa bibi harusi pia kupitia malaika.
The angel of Revelations 10:7.
Na huyo malaika wa Ufunuo 10.
I had the same scripture that our brother was reading. The Lord had given me the same scripture as we were traveling up the road.
Na nilisikia andiko ambalo ndugu alisoma na Mungu alinipa hilo hilo andiko wakati nilikuwa tukitembeza kuja hapa.
I already had my Bible marked. I already had my Bible marked.
Oh, nilishafanya alama kwa hiyo sehemu.
So I'm sure it's the harmony of the Holy Spirit.
Na ninaamini kwamba ni uongozi wa Roho Mtakatifu.
This is Acts chapter 7 and verse 49.
Na ni Matendo ya Mitume 7:44.
Heaven is my throne and the earth is my footstool. Acts chapter 7 and verse 49.
7 na mstari wa 49.
Heaven is my throne and the earth is my footstool.
Mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu.
Now God is asking this question to you as individuals.
Na hapa Mungu anakuuliza swali wewe binafsi.
What house will you build me?
Ni nyumba gani utakayonijengea?
Or what is the place of my rest?
Na au ni mahali gani nitakapo starehe?
Let's pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
the final resting place
na sehemu ya mwisho ya kukaa ambayo roho yako
of your spirit is in the heart of your children.
inakaa ni katika mioyo yetu.
We want to dedicate ourselves afresh.
Tunataka kujitia kwako
And Lord, we want to dedicate this building
na tunataka kutia wakfu sehemu hii katika ibada hii.
to your service. We want to dedicate the pastor,
Tunataka kumtia wakfu mchungaji,
the associate pastor.
makamu wa mchungaji.
And we should all be assistants to the pastor.
Na sisi sote tunatakiwa tuwe wasaidizi kwa mchungaji.
We want to dedicate the trustees,
Tunataka kuwatia wakfu wachunga hazina,
the secretary treasurer.
wachunga hazina.
We want to dedicate the deacons
Tunataka tuwatie wakfu mashemasi
and any officers that you would add to this assembly.
na ofisi yoyote ambayo utakuwa nayo kufanya kazi hapa.
And from the smallest member to the greatest,
Na kwa yule mwamini mdogo mpaka mkubwa.
we desire to dedicate ourselves first.
Bwana, tuna shauku ya kujitoa kwako.
And Lord, we're asking for your Consecration.
Na Baba, tunaomba kwa utakaso wako.
We don't know how to consecrate ourselves.
Hatujui jinsi ya kujitoa kwako.
It's written, blessed is that man whom thou choosest.
Anayebarikiwa ni yule mwanadamu ambaye anachagua,
Blessed is that man whom thou causest to come into thy presence.
ambaye anachagua kuja katika uwepo wako.
We have not chosen ourselves,
Hatukujichagua peke yetu,
but knowing that you have chosen us,
kwa kujua kwamba umetuchagua wewe,
then we desire to fully consecrate ourselves.
tuna shauku ya kujitoa kwako.
We desire to fully surrender ourselves.
Tunakuja Bwana kutoa maisha yetu kwako.
Receive our surrender.
Bwana, pokea kujitoa kwetu.
Receive us, Lord Jesus,
Tupokee Bwana,
as we have received you,
kama jinsi tulivyokupokea wewe,
as we have received this message.
kama jinsi tulivyopokea ujumbe huu.
And we realize that we're not feeding on the words of a man.
Tunakuja kujua kwamba hatukuli neno ambalo linatoka katika mwanadamu.
His words will fail.
Neno lao litashindwa.
The words of a man will fail.
Neno la mwanadamu litashindwa.
But through this message, we are feeding on the unfailing
Lakini kupitia ujumbe huu tunakula katika
body word
neno mwili
of the Son of Man.
wa mwana wa Adamu.
Give us a spiritual appetite, Lord,
Bwana, tupatie shauku ya kula Bwana.
to continue to feed until each of us as individuals can be the powerhouse that you spoke of.
Tuendelee kula mpaka kila mmoja wetu kama mtu binafsi kuwa nyumba ya nguvu.
Grant it, Lord.
Tupe Bwana.
We ask this blessing in Jesus Christ
Naomba mibaraka hii katika jina la Yesu Kristo.
as we dedicate this building,
Kama tunatia wakfu kanisa hili, kutia wakfu sehemu hii,
dedicate this property. May we always respect it, Lord.
tuiheshimu kila wakati,
May the saints come early and pray.
na watakatifu waje mapema kwa kuomba, na wakae katika
May they set an atmosphere for the pastor. May we be one unit.
tukue wamoja.
Rebuke the devil that would cause division among us.
Tunamkemea shetani ambaye atakuja kuua ono.
Your servant and prophet said,
Na manabii zako na watumishi walisema,
when a man has the Spirit of God, he'll have the action of God.
kama mtu ana roho wa Mungu atakuwa na tabia za Mungu.
And the action of God never breaks us up.
Na Mungu hajawahi,
But the action of God is to bring us together,
na tabia za Mungu ni kutuleta pamoja, kupendana moja kwa mwingine.
to love one another. And Lord, we know that there's two main elements, two main principal elements,
Tunajua kwamba kuna vitu ambavyo ni muhimu viwili ambavyo ni upendo na imani.
and that is faith and love. And your servant and prophet said,
Na mtumishi wako nabii anasema
when love and faith gets married,
wakati upendano na imani likioana pamoja, omba chochote utakacho.
ask what you will, and you will have it. Grant these blessings now.
Bwana, tupe baraka hii katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name, amen.
Amen.
Bwana wabariki.
May God bless you.
Tunaweza kumpigia Bwana mikono.
You give God a hand of applause.
Haleluya. Siku ya furaha kabisa.
It's a joyful day.
Sasa tulipenda sisi wote tuondoke twende nje pale.
We now would like that everyone that will go outside, and then the deacons will lead us so that we can go outside.
Ile wandugu watatuongoza pale tunaenda nje. Wandugu watatia ile wrap, nini hiyo kamba mbele, njoo tutaingia sasa pamoja.
And then the brother will put the red wrap, and then we'll cut it in half.
Mchungaji atakuwa mbele,
And then the pastor will lead,
tukisha tunafuata sisi wote.
and then we are all going to follow behind.
Bwana abariki.
May God bless you.
Haleluya. Tunaanza kutoka kidogo kidogo. Mbingu zikifunguka na mimi parapanda italia.
Je, ni heri watu kufanya mstari?
Wadada waende hivyo, wabiri tutaenda pia.
Tunaweza kukaa kwenye mstari.
Acha tu akae tu sehemu moja hivi na watu tutakaa hivyo, sasa tutaangalia
Hapana, wachungaji pastor atakuwa wa kwanza.
tuingie.
Yeah, pastor inafuatana. Yes.
Pull the back.
Kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu. Kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu.
Kweli. Kweli kabisa.
Yangu wewe katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe pamoja na wewe
Ya kukata, ndugu ataomba. Baada ya kuomba tena nikate, baadaye tunaingia mle ndani, kisha tunatoka tunaenda kwenye sherehe.
Basi tuombe. Bwana Yesu, hii hewa ni ushuhuda.
Hakika.
Haleluya! Malaika wako hapa na wao ni vigelegele. Yesu wa Nazareti, mfalme wetu, ulijua leo itakuwa ni siku ya ajabu
Yes.
ambayo Daudi alisema, nalifurahi nalipoona malango ya nyumba ya Mungu
Yes.
ambayo Ayubu alitamani kusimama nyuma ya malango kama akigonga gonga, akigonga gonga ili aweze kuingia ndani. Na kwa sababu ya kiu na njaa ya neno la Mungu walitamani kuona malango ya Mungu ni wazi.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Father.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Tunakushikia hapa Papa. Tunakushikia vizuri. Uko hapa Mungu. Uko hapa Roho Mtakatifu. Le grand opérateur. Le grand opérateur. Le grand docteur. Mwenye anajua aina ya operation. Fanya operation hapa Baba, ili jengo liwe lako. Wagonjwa wakiingia watoke wana afya. Baba, wenye dhambi wakigusa tu malango watoke wamebadilika. Yule malaika wa agano aliyefanya kazi na nabii, mruhusu Baba wewe wa kwanza kuingia kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Twende na wimbo wa kusifu Mungu 114, mwimbaji wa Tenzi za Rohoni.
Hallelujah.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote.
Hallelujah. Oh, Yesu wa Nazareti Bwana.
Roho yangu.
Oh, Yesu Bwana. Wewe ni Mungu. Oh.
Roho yangu.
Kote duniani ndege huimba wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao wafurahia. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe
Amen.
Nasema asante sana.
I want to thank everyone
Asante kwa Mungu ambaye aliweza kutubariki kuanzia asubuhi mpaka saa hizi,
for God that came to bless us since the morning till this time,
na kwa yote ambayo yametendeka.
for everything that was done.
Kwa hiyo imefunguliwa rasmi.
The church was now open officially.
Hey! Abetangwatelenje iye mwilo.
God.
Omba Mungu, omba maombi ya kufunga ibada.
You pray a prayer to close the service.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakuita Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, wewe uishie milele na milele, wewe mwenye utukufu na sifa, unastahili kuitwa Mungu.
Father, in the name of our Lord Jesus Christ, we call you Lord, you that liveth forever, you that have the glory, you deserve to be called God.
Wewe ndiye Alfa tena Omega.
You are the Alpha and Omega.
Ulijua mwanzo na ukajua mwisho kabla mwanadamu kujua.
You know the beginning and the end of man.
Ulijua siku ya leo itakuwepo kabla hatujakuwepo mahali hapa.
You knew that the day like this will be before we even came here.
Tunarudisha sifa na utukufu kwako Baba.
We return all the glory and honor to you.
Tunasema asante, maana ulipanga na ukatimiza.
We say thank you because you planned, Lord, you fulfilled the plan.
Wewe ndiye Ebeneza siku ya leo, umeweza kutimiza ulioahidi kwamba utaacha mtumishi wako, utakuwa pamoja naye ili upate kumsaidia.
You fulfill what you promised, that you let your servant, that you be with them so you can help them.
Asante kwa neema kubwa ambayo imetuwezesha Bwana kuona mkono wako siku ya leo.
Thank you for the great grace to see your hand.
Kabla hatujaondoka mahali hapa, tunashukuru maana umekuwa pamoja nasi.
Before we leave this place, we thank Lord that you were with us.
Shalom. Wewe ndiye amani yetu mahali hapa.
Shalom. You are the peace, Lord, for us in this place.
Ulikuwa mwenyewe tena Rafa mahali hapa.
You are the only that was here.
Ulikuwa Adonai mahali hapa.
You are Adonai that was here.
Ulikuwa Sabaoti mahali hapa. Baba, tunakutukuza wewe.
We glorify you, Lord.
Basi tunapoondoka mahali hapa, kila shughuli iliyofanyika mahali hapa tunaacha tena ndani ya mikono yako Adonai.
As we leave this place, that everything that was done in this place, that we give it to your hand.
Endelea kubariki, peleke kanisa ili utukufu hadi utukufu, wapate kuona mkono wako tena siku nyingine Bwana.
Continue to bless. Put this church in a high place, so they can see your hand another day.
Tusiwapungukie kwenye milango ya kutoka na kuingia. Milango yote naikabidhi ndani ya damu yako.
All the door are put into your blood.
Malaika wa giza asipate nafasi mahali hapa, bali jina lako litukuke milele na milele mahali hapa.
Lord, the angel of darkness will not have a place, but your name will be glorified in this place, that you might be before wherever we go.
Baba, tutangulie tunapokwenda. Basi tunasema asante, maana Mungu uko pamoja nasi.
We say thank you, Lord, because you're always with us.
Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, naso tuseme amen.
In the name of our Lord Jesus, we pray to say amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Kwa kweli muda wetu unakuwa mdogo,
Now we have a short of time.
tuna mpaka saa 10 tuwe tumetoka kwenye ukumbi.
We have till 4 to leave the place.
Kwa hiyo nitawaomba tufanye haraka haraka
So I will ask that we'll hurry up
twende kule kwenye ukumbi,
so that we can go to a place where we have got
tutakula haraka haraka kwa sababu muda unatuishia.
even the time that we will eat will be very short of time.
Tuna muda mdogo sana, ni nyumba ya kukodi, haiko kama ya kwetu
It's a place or house that where we have leased.
ya vitu vya kukodi. Nafikiri anwani mtaziomba hapo nje.
And then for the address, you just ask somebody outside.
Sisi sote twende tukakule,
Let's all of us go and fellowship so that we
chakula kisiharibike bure, kimeandaliwa kwa ajili yenu.
don't just waste the food that was prepared for you.
Mungu awabariki, tuondoke na amani yake. Amen.
May God.